Ya Shakahola.
Manze ndio nilikuwa nashinda kwani watu walikuwa wengi aje wamezikwa huko.
Yeah.
Until leo naona bado wana nini, wana inaitwa nini? Wanazikwa watu.
Exhume, exhume, exhume.
Exhuming. Manze hadi kama leo I think nimeona Standard walikuwa wameweka. Kwanza hata wamesimamisha.
Yeah.
Kwanza wafanye autopsy kwa hizo 32 bodies wametoa.
Wametoa
Kishinda huyu jamaa kwani alikuwa amenini wase wangapi?
na ni karibu.
Yeah, karibu na ile stuff walikuwa hapo.
Nilisikia pia hizo nini, kesi yake pia inaendelea. Sikia pia kuna mawitness wanapeana ushuhuda. Yeah. Evidence that ni evidence ama ni nini, wana testify against, yeah, huyu jamaa.
Itakuwa ni witnesses against Mackenzie.
Yeah, so anaweza jipata kwa ngori
By the way, talking of his story,
juu anapeana mpaka how these bodies were transported na motorcycles, all these things.
motorcycles?
Yeah.
Na, oh, ni Kilifi, kwani ni ndani aje?
Wengine mahali wanakufia, kuna mahali wanaenda kuzikwa.
Within the same property nadhani.
Yeah, so yeah, vile walikuwa na transportiwa na hizo manduthi nini nini. Yeah.
Manze huyo jamaa, hiyo ilikuwa ni cult, hiyo haiwezi tusikiza na church.
So kitamlamba.
Hiyo lazima itamramba mbaya.
Kitamramba.
It seems so far wamenini na zote ni shallow graves nini.
Yeah. So pia hizi zimepatikana that two, inasemekana it's within the same radius, yeah.
Manze hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Premises.
Not far from mahali hizo zingine zilikuwa, so meaning ni same activities.
Na hii story ilikuja kulipuka aje?
I think it was
Nani aliendanga huko? Ni wase walipata miili. Yo, by the way, kitu ndio yeah, tumecheki cheki wase wamekuwa wakitolewa.
tulikuwa tumecheki cheki, acha tuone.
Vile ilika mingi even up, sijui ilika mingi aje hapo. Wase wakaanza hivyo pole pole. Ah, ni watu walikuwa watafuta mtu wao amemiss. Mmoja akasema alikuwa anaenda huko. So ndio kwenda kuangalia wakapata kuna wase walididia huko.
Yeah, it was a missing baby, missing baby.
Yeah. Yeah, kitu kama hiyo, si ndio?
Yeah.
Kwenda huko wakapata huko.
Then yeah, wakipiga search sasa ndio wakaanza kama across.
Na wakapata by the way huku hivi kuna wase kadhaa wamededi. Ah, huyo jamaa sikumwe ndani.
Yeah man, na si fiti pia watu jo, usiamini pasta wako hiyo design, usikuwe brainwashed, cause hii yote ni effect ya kuwa brainwashed, unaona?
Ayo James mwamini hivi. Anaambia mstaff naye ana dish.
Yeah, and these hao wanaitwa, cause cannot say is a real pastor ama ni authentic, yeah, ni like let's call them false prophets.
Ni cult. Ah, tuseme hata ni kama cult.
These people, yeah, these people have a sweet mouth and they know the Bible inside out, but
Prophets of Doom. Kuna mahali anaitwist tu.
kuna just one word, unaona, waga twist, then ana change the whole thing. So if you are not, kama uko in the spirit of the, or you are not guided by the Holy Spirit, manze, you will miss it na utaend up kufollow msee, yeah man.
Unapata umekuwa misled.
So yeah, wasa kuwe careful man, usibuy.
Unajua hawa si ni wengi sana.
Hata sometimes I don't go to church here for my own reasons. It's not that I'm not a believer, I'm a strong believer. Nikienda mtaa naenda church, but huku siendi cause yeah, maybe ilienda once nikasikiza nikaona, but Pastor John, hiyo ilikuwa wagwa, ni vile tu ka distance nini nini.
Yeah, ilikuwa sawa.
Anyway, si distance, tukitaka bado naweza enda.
Yeah, tunaweza ingia hivyo. Hiyo ilikuwa sawa.
Yeah, but kuna zingine jo ukienda unaona eish,
Cheki hapa hapana.
pastor wenyewe ni mkora.
Manze, mi nishaenda church moja huku.
Nakumbuka wengine walikuwa wanatukujia Alwakra.
Ah, walikuwa nakaa mna basi?
Walikuwa wanakuja man, tuko hapo tunapika, unasikia msee anakwambia yo twende church, buda napika sijui
Ni tuende church.
So alafu una check tu, like you can tell man, huyu msee jo haiwezi.
Naweza tell haiwezi. Mi nilishianga church once, nikaambiwa watu mpya wasimame. Tukasimama. Ambiwa wave to the crowd, maboy nyi ketini, madem kujeni hapa mbele. Jiandikisheni pale, mpeane namba za simu nini. Nikasema hii ni ujinga, nikatoka. Hata sikungoja service ama shit.
Yeah.
Nilitoka tu nikasema zi haiwezi.
So nimekuwa nikiongea na wasee pia huku wenye huenda church, niko na mabeshte one two strong believer, so at times like nataka kujua exactly what happens there. Okay, hiyo anaambia Wewe enda for the sake of the word.
Yeah.
Naona for the sake of the word.
Wachana na the vessel, we sikiza the word.
Achana na the people and everything, but no.
To some extent zi bado mi niliona haiwezi.
Yeah, haiwezi. Haiwezi.
Haiwezi. Kwanza Vile nilisikia ati maboi nyi ketini, madem kujeni, andikisheni namba, nikajua zi.
Bible yangu iko wapi? Ulieka wapi?
Nini hiyo?
Bible. Wewe ndio ulisoma verse ya mwisho msee.
Ah, zi long time hata sijasoma verse.
So tunajisomea hapa, tunapiga maombi yetu safi.
Long. Fiti.
So yeah, wasee mkue rada tu na wasee msikuwe brainwashed. Nilicheki juu ya hiyo story jana, nimecheki pia huu komanda wetu pale mtaa.
Komanda.
Anasema oh, wale wanakuja kuitisha pesa hapa msirudi tena. So I think kuna wase walikuwa wameitisha pesa anunue madawa, unacheki like they wakiwa sick.
Kuchangishiwa na wasee.
So ameenda amenunua madawa mingi, amekuja amemwaga hapo mbele.
Ah.
Akasema okay, wale wagonjwa kujeni mchukue madawa hapa.
Shit, komanda rada.
Sasa what's that now?
Si at least asina hata wataki do mob na nini yako na ni congrats wako.
Ati na wasee wanaenda. How do you, mi sisemi ya wasee wasiende, but really siwezi.
Yeah, Pastor Ng'ang'a zi. Haiwezi, haiwezi.
Siwezi enda.
But then umecheki kuna msi anajenga hii stuff Noah alitengenezanga ikiwa inaitwaje?
Ark.
The Ark.
Yeah. Ghana, right?
Hapo Ghana, eh.
Ya, wacha tuwapatie details hapa.
Na yeye amesema by Christmas the world is coming to an end.
Yeah.
So sijui kama kuna nini moja imeshikana na mtaa na Ghana.
Ndio huyu anaitwa, amesema jina.
Bado hajasema jina, anasema tu anatengeneza hiyo shit na itakuwa nini by Christmas dunia inakamkuisha. So na nikiak hadi wameka video hapo wakicheki wakinini wakimake hiyo shit hapo Insta utacheki hiyo story. So nini tu anasema dunia inaisha during Christmas. Mimi hata
Ghanaian man builds ark claiming God will destroy the world on Christmas Day. Yeah. Anaitwa Ebo Noah.
Kashangaa. Ebo Noah, eh?
Yeah.
Kashindo anaitwa Ebonoa?
Repent and comment. Yeah.
Hiyo inaweza kuwa ni ukweli.
Yeah, Ebo na Noah.
Noah.
Yeah. So yeah, 25th December.
Hiyo coincidence, the coincidence ya Noah.
Yeah, 2025, eh? God will destroy the world, so repent. So hatujajua hapa sasa atakuwa anaingiaji wawili wawili ama kila msaa ataingia kivyake, hajasema.
So sasa hata nini nani? By kila mtu aingie kivyake.
But this story ilikuwa posted pale Instagram.
So hata una